Asante ndugu zangu, asante Baba wa Kivita na Historia ya Dunia na wote ambao basi umeendelea kutufuatilia. Vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha mambo mengi duniani yakakwama. Hilo liko wazi na wala halina ubishi. Vita vya Urusi na Ukraine vimeiathiri dunia kwa ujumla, vimeathiri mfumo mzima wa kipesa, vimeathiri mfumo mzima wa chakula, vimeathiri uhusiano kati ya taifa moja na taifa lingine, vimeathiri mambo mengi sana, pamoja na uhaba wa chakula duniani, pamoja na uhaba wa mafuta duniani, kwa sababu tu Urusi ni mmoja ya mzalishaji mkubwa wa chakula duniani, na Ukraine pia vile vile ni mmoja wa mzalishaji mkubwa wa chakula duniani ama nafaka. Urusi mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani, wa gesi duniani, wa chuma duniani, mambo mengi, uranium duniani, mambo mengi Urusi anafanya. Ndio maana Umoja wa Ulaya unaitegemea Urusi kuishi kwake, na baada ya Urusi kuwekewa vikwazo na Urusi kuweka vikwazo na Marekani kumdanganya Scholz yule Mjerumani wa michongo michongo, wakalipua bomba la gesi, Ujerumani ikaingia kwenye matatizo. Kwa mpaka hivi tunavyoongea, uchumi wa Ujerumani umeporomoka, uchumi wa Umoja wa Ulaya umeporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Makampuni yamefungwa, matajiri wameshuka, middle class imeporomoka kwenda kwenye umaskini, baadhi ya watu wenye uwezo wameporomoka kwenda kwenye middle class, kwa hali imekuwa ni mbaya. Lakini hoja kubwa ni kwamba nani alimdanganya? Nani alimdanganya Zelensky aingie vitani na Vladimir Putin? Ndio maana katika baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba uchumi wa Ukraine umekuwa ni zombie economy. Yani zombie economy, kwamba zombie anaishi kwa kutegemea damu kuishi kwake ili apate damu ndo anaishi. Na vivyo hivyo uchumi wa Ukraine kwa sasa hivi sio umekufa, maana Ukraine it's a failed state, ni nchi ambayo imekwama, imefeli. Nchi ambayo imefeli. Hivyo Ukraine kuishi kwake anategemea msaada kutoka Marekani, kutoka Umoja wa Ulaya. Ndio Ukraine anaweza akasurvive kwa msaada kutoka Marekani ama kutoka Umoja wa Ulaya. Sana sana kutoka Marekani ndio Ukraine anaweza akasurvive, kwa sababu 82% ya misaada yote ambayo Ukraine anapokea inatoka nchini Marekani. Kutoka nchini Marekani. Kwa vita hivi vimewagawa Umoja wa Ulaya, wao kwa wamegawanyika. Tumeona kabisa hapa katikati mwaka jana, kama unakumbuka, wakulima wa Poland, kwa sababu kumbuka Bahari Nyeusi iko chini ya Urusi, na kuna kipindi Urusi alizuia Ukraine asiweze kusafirisha nafaka kwenda Ulaya ama kuja Afrika ama kwenda sehemu yote ile. Alizuiwa, alipigwa marufuku mpaka pale ambapo Umoja Shirika la Afya Duniani na kumtumia Uturuki na Umoja wa Kimataifa wakaenda wakasaini mkataba wa Zelensky, mbali na kwamba kuna tofauti za kivita kati ya Urusi, Ukraine na Urusi, lakini watu wasife njaa huku duniani. Na kile chakula kikasemekana kwamba nafaka inayotoka nchini Ukraine inakuja Afrika, lakini kinyume chake Vladimir Putin akaja akagundua kwamba nafaka inayotoka nchini Ukraine haiji Afrika, inaenda Ulaya. Kimbembe kikawa kimeanzia hapo, yani kimbembe ngulumbembe. Lakini swali ni kwamba nani aliyemshauri Zelensky aende akamchokoze Vladimir Putin? Maana dunia sasa hivi inateseka kwa sababu ya Ukraine. Sasa waandamanaji, baadhi ya wakulima nchini Poland, ambao Poland ndo Poland, yani ukitoa Marekani, ukitoa Uingereza, nchi ambayo pia imeipatia Ukraine msaada mkubwa sana ni taifa la Poland. Poland ndo center, Poland ndo kituo, Poland ndo channel. Misaada yote kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka wapi inapitia Poland ndio inaingia nchini Ukraine. Wakati huo huo ikafika hatua kwamba Ukraine baada ya kubanwa na Urusi vizuri, akawa anauza nafaka zake nchini Poland. Wakati huo wafanyabiashara na wakulima wa Poland wakaingia hasara, ikabidi waandamane. Walivyoandamana kwamba hawahitaji tena nafaka kutoka Ukraine, ndipo Ukraine naye pia Ukraine akapiga marufuku naye kusafirisha chakula kupeleka kwenda nchini Poland. Sasa taarifa ni kwamba Ukraine na Poland wameingia kwenye mgogoro. Ndio maana rais wa Poland Duda amesema kwamba Ukraine wewe ni kama nyani haoni kundule. Ni kama nyani haoni kundule. Ni mambo yale yale, fadhila mfadhili mbuzi, utaambulia hata ushuzi. Walimwengu wana makuzi. Maana ni kwamba sasa jiulize, nani huyu Ukraine anaingia kwenye mgogoro na Poland? Poland nchi ambayo imemsaidia Ukraine mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Poland amesema hivi, hawezi kuagiza tena chakula kutoka kwa Zelensky kwa sababu wakulima wake, wafanyabiashara wake wanaingia hasara. Hivyo ili kulinda soko la ndani, la Poland, ikabidi Poland apige marufuku nafaka kutoka nchini Ukraine, kitu ambacho Zelensky amemind. Kimbembe, ngulu, mbembe. Yani ndama jali mwenda. Dawa ya moto ni moto. Mzaa ule ule wa mbuzi. Mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya mtoto akajisahau akampanda mama. Jiandaeni kisaikolojia. Yajayo hayafurahishi hata kidogo. Yajayo yatakushangaza. Jiandaeni kisaikolojia, yajayo hayafurahishi hata kidogo, yajayo basi yatakushangaza. Asa nenda duniani huko duniani. Zelensky amepata nafasi ya kuhutubia Umoja wa Kimataifa. Zelensky kapata nafasi sababu kumbuka Zelensky si kibaraka wao. Kumbuka Zelensky si muuni wao wa Marekani. Marekani anamtumia Zelensky kama vile ni silaha ya kupambana dhidi ya Urusi. Lakini cha moto ndio hicho nakiona. Kipigo cha mbwa ndio hicho nakiona. Kipigo cha mbwa koko. Ndio hicho ambacho Zelensky anakiona. Sasa Zelensky amehutubia Umoja wa Mataifa. Amehutubia vizuri sana, ameongea vizuri sana. Lakini Zelensky ameshangazwa. Yaani yeye mwenyewe Zelensky ni kama yule Zelensky ni kama mtu ambaye yani kama vile ndo wale wale wa miaka ya nyuma Julius Kambarage Nyerere alisema wanasiasa, kuna baadhi ya wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Ni kama Zelensky hivi unavyomuona hivi. Amepewa kila aina ya msaada bado aliziki. Na kwa sababu Zelensky ameshajua kwamba nyuma pazia, mbali na kwamba Ukraine inapigania majimbo yake yale yote, achukue majimbo yake, kitu ambacho hakiwezekani. Ni ndoto za mchana kama sio ndoto za alinacha. Rais wa Uturuki Erdogan Tayyip amesema kwamba kwa sasa haiwezekani. Kama yeye amejaribu kumshauri Vladimir Putin. Basi asante sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba Zelensky ameshangazwa na akiwa anahutubia Umoja wa Kimataifa, Zelensky ameshangaa sana. Na kilichomfanya ashangae ni kwamba amesema inawezekanaje, yani kwa maoni yake yeye Zelensky, kwamba inawezekanaje mbali na kwamba Urusi amefanya unyama sana huko nchini Ukraine, amefanya maangamizi sana huko nchini Ukraine, amefanya maajabu sana huko nchini Ukraine, amechukua na majimbo yote manne huko nchini Ukraine. 2014 alichukua Crimea kibabe na hana mpango wa kurudisha. 2022 akachukua majimbo manne na hana mpango wa kurudisha. 2023 amechukua udhibiti rasmi wa Bahari Nyeusi yote na hana mpango wa kurudisha. Kwa Zelensky amesononeka moyoni akiwa ameshika kipaza sauti katika Umoja wa Kimataifa. Amesema kwamba anashangaa kuona kwamba mpaka sasa hivi bado Urusi ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Amesema anashangaa sana kwa nini mpaka sasa Urusi bado ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Angali amefanya mambo yote hayo ya hovyo, mambo yote hayo makubwa kulingana na vile yeye anavyoona Volodymyr Zelensky. Amezungumza akilalamika mbele ya wakubwa zake, mbele ya mabosi wake. Amesahau kwamba Umoja wa Kimataifa ule uliasisiwa na mataifa matano. Mataifa matano ndio waliasisi Umoja wa Kimataifa. Umoja wa Kimataifa ule uliasisiwa katika mikono iliyojaa damu za watu. Baada ya kumshinda mtaalamu Adolf Alois Hitler, Adolf Eichmann, Benito Mussolini na wale maimpera kule Japani, baada ya Ujerumani kuwa kushindwa kwenye vita vya pili vya dunia 1945, wale victors of the Second World War, yani wale walioshinda vita, Wale kwa sababu kulingana na historia anasema kwamba wanasema Germany won the battle but not the war. Germany won the battle but not the war, which means Ujerumani alishinda mapambano lakini vita hakushinda. Kwa hiyo ni wazi kwamba wale walioshinda vita dhidi ya Mjerumani 945 ndio waliokuja kuanzisha kile ambacho kinafahamika kama kwamba ni umoja, ni umoja wa kimataifa. Na umoja wa kimataifa huo ni umoja ambao ulifadhiliwa na Wayahudi. Hata pale ambapo ofisi za umoja wa kimataifa zipo pale nchini Marekani, ule lile eneo ama ule uwanja ni Wayahudi walitoa ule uwanja bure baada ya Wayahudi kupongeza juhudi za mataifa kadha wa kadha katika kumuondoa madarakani Adolf Hitler ambaye alisababisha mauaji na vifo vya Wayahudi wengi sana. Hivyo baadhi ya mabilionea wa Kiyahudi ndio walitoa lile eneo pale. Umoja wa Kimataifa unafadhiliwa na Wayahudi mpaka leo hii. Kwa Zelensky yeye anatakiwa afahamu ya kwamba Urusi alishiriki kikamilifu. Urusi alishiriki kikamilifu kipindi hicho ilikuwa inaongozwa na Joseph Stalin, ndio kiongozi wa Urusi. Alishiriki kikamilifu mpaka watu zaidi ya milioni 25 Urusi kipindi anaenda anafanya kampeni ya kumuondoa Adolf Hitler. Warusi na maana yake ni kwamba Joseph Stalin pekee combine alisababisha mauaji ama vifo vya watu milioni 25, ndipo Adolf Hitler akaondolewa madarakani. Ndipo Urusi akapewa nafasi ya kuwa mmoja ya waanzilishi wenza, mmoja ya watu wenye kiti cha kudumu, yani wana veto power, yani permanent member of the UN nini Security Assembly. Ndipo Urusi kwa maana yake Urusi, mchukue Urusi, mchukue Uingereza, mchukue Marekani, mchukue Ufaransa, mchukue Mchina, hawa wote ndio waanzilishi, ndio waliopata kibali cha kuasisi na kuanzisha kile ambacho kilifahamika kama umoja wa kimataifa. Kwa hiyo umoja wa kimataifa ule, hakuna mtu mwenye mandate ya kumuondoa Urusi pale. Hakuna mtu mwenye mandate ya kumuondoa Urusi pale, kisa tu amevamia Ukraine. Kwa sababu ukiangalia Marekani, yeye mbali kama Marekani ni permanent member wa umoja wa kimataifa, lakini amevamia mataifa zaidi ya 85 duniani kote, ila mbona hajaondolewa? Mbona hajaondolewa pale? Mbali kama Marekani ni permanent member wa umoja wa kimataifa, ni mwanzilishi wa umoja wa kimataifa UN, United Nations, lakini amevamia mataifa 85 duniani kote, lakini hakuwahi kuondolewa katika kwamba labda kwa sababu amevamia basi aondolewe kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Kimataifa. Haijaitokea. Kwa Zelensky hajafahamu hilo kwamba kumuondoa Vladimir Putin ama kuiondoa Urusi kama ni permanent member wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Kimataifa ni kitu ambacho hakiwezekani. Zelensky hajafahamu bado hilo. Amechanganyikiwa, amevurugwa, hali ni mbaya. Changanyikiwa.